The search wa title ya mtaani mtunguya zimenileta maeneo ya Jericho. Hapa ndo tumekaa kudiscover ni nani ameshika mesti design ya noma. Na mtango mazee tulisema mazee, hii ndio ile segment tukikaa mti yangu hatutambui engineer so and so, hatutambui daktari so and so. Tunatambua wale mtaani wametu vitu meja za kubadilisha life za wadhii, na hiyo ndio mraia tunachangamkia design ya noma. Wacha nchiki mazee, leo title wa mtaa ni nani hizi maeneo, au sio? Oya oya, niko maeneo kuruka.
Buda. Hapa sasa.
Yes, welelelelele.
Buda boss.
Masha.
Hapo sasa. Samuel Macharia, kulelewa, kuzaliwa hapa hapa mzee.
Yes. Hapa Jerry.
Jericho.
Ya mchangu. Wewe umesurviveaje kupitia Jerry? Jerry ina sifa, ina sifa sifa. Jerry ina sifa mti yangu.
Jerry na sifa ya vako yake.
Ina vako yake.
Nadhani makarao wote wale washaika kuman OCS police station yote, Jerry iliwaga top on the list.
Ah, mbaya.
So nimegrow mtaa, maboys walikuwanga Mandenga ndio zao, Mchuma, ilikuwa inaitwanga Mbegu.
Mbaya. Kina nani walokana hapo kana kaa mbali sana kina Wanugu. Si Wanugu waliwaganaga.
Asa.
Msiniulize nilijuaje Wanugu wanaishi wapi, acheni kuniangalia hivyo.
Lakini kitu pia fiti na Jerry ni ati the best talent imetoka mtaa. Hii ndio ile mtaa ulikuwa unasikiaga Reinhard Fabisch, Harambee Stars, mtu sita, line up Victor Onyango, Mchumani, Musa Otieno, fullback hapo brother.
You have bus. Raided Fabish. Ehe. Mtu sita. Ehe. Musa Otieno.
Yani Eric Cantona, keja imeangalia hii, alikuwa yeye ndio alikuwa anachezea Gadieres.
Cantona. Ehe. Cantona alikuwa pale opposite.
Opposite.
Kweli.
Footballers, boxers, kina Wangila, the likes, hapa hapa.
Kibao. Boxers. Wangila loga msewa.
Hii ndio maeneo. The best actors hapa hapa. Na pia hapa hivi ndio kina PLO ndio wamesomea buda.
Ndio kitu nishangaza sana mti yangu. Nimejaribu kushika hii ujali kizungu yake ilitokea wapi?
Funny enough, the third president, Obako, hii ndio ilikuwa Gayad.
Obako. Bax alioga msewa Jerry.
Bax alioga msee wa Jerry.
Hiyo kitu ameweka chini ya maji.
Mafighter, freedom fighters pia kibao, hii ndio ilikuwa mtaa yao.
Hii ndio ilikuwa mtaani.
So Jerry ilikuwa lazima ucheze. Cheza chini, cheza ndogo, uone mbali.
Wewe kuna vitu umedu mtu wangu. Jerry kujaribu mazee kujenga maboys. Umedu nini hizi mastaff mtu yangu?
Difre, naweza kukuambia kuna vitu zina hold watu na most of that number one ni purpose.
Papas.
Unamezea hata purpose ya hii chair ni kuserve tukae.
Lazima watu wapige banga hizo.
Au sio? Purpose ya hiyo ndunya ni ya kukuserve ili ustack, ili inaitwanga nditnika yeba alafu na manuva.
And it nikaebo na manuva.
Yaani ndo una manuva, au sio?
Niko Jericho.
Yaani una stack ndio na unapata kila purpose ya kila kitu wagi na kuserve, wagi na serve ule mtu mwingine.
Ule mtu mwingine.
So kitu ya kwanza ile I think muwa najaribu sana sana na nashukuru Bagwani Most High ni kupoint mtu kwa purpose yake.
Pasi yake.
Ukishamezea purpose buda unaweza manuva. So nimetrain watu in media photography, nimetrain watu in video editing.
Aha.
Kama kuna cast na inaweza tunachukua. Kuna watu sahi wana make a living out of photography. Kuna boy wa mi anaitwa Peter, yeye ndio photographer wa Airtel.
Ah, nani boys wewe ndio umetrain kutoka maeneo.
Boy wa mtaani, naweza kukuhesabia zaidi ya watu 10 sahi through music wanajilipia keja.
Through music.
Through Acro washaenda majuu, wamepanda Kalaibwing, wamepanda Kanyoni, wamepanda Kanyoni abuda.
Straight. Boeing mti yangu 707.
Hapa hapa tu.
Hapa tu.
Kuna watu sahi ni script writers wa noma sana.
Ehe.
Hapa kuna cast noma sana different, ambapo ukileta hizi menje zako round 2 hauwezi kosa cast.
Mtokea mtaani. Ni kwenda kutafuta talanta.
Na si cast tu ati supporting cast, main cast. Through sports, Musa Otieno Foundation, lakini sahi haitwangi Musa Otieno Foundation, inajiita The Goal Project. So pia muwaga tu na kam, inaitwaga kushikisha word.
Kushikisha watu.
Kushikisha word ya goal.
Unakam una get maboy wamekam kucheza ball.
Wewe unakuja unawadunga neno.
Unawadunga neno.
Asante.
Na watu wanasevika.
Na watu wanasevika.
Na watu wana find purpose.
Hii keja tu huko mti yangu.
Sema.
Hii keja nimeshanga, unajua nimegundua nikichapa chapa mamlap zangu hapa, hii si keja ya kawaida. Nimenotice hii keja imetambulika deadly. Hii keja iko na ka backstory mti yangu.
Mbaya. Hii keja tuko sahi different. Si keja yetu. Huu ni jirani. Hii keja ina story.
Ehe.
Na tunashukuru the owners, the late Ong'ombe, God rest his soul. Ni buda aliwaga na go through ugonjwa, stroke na nini na nini, lakini Most High alimtimizia wakati wake na alipasa, I believe after 60 or more years. Ni keja ilikuwa na challenges zake, lakini ile zaidi ya keja nilikuwa nimeangalia vile tu nimekuchapia hiyo story, Mwanga production. So as a producer pia kuna concept unakaa nazo unaona, I think ile vako ya kukaa na vijana kushikashikisha
Baadhi watu wameshikishwa na kupatia mastori zenye hazikuangi.
na hapo ndo inspiration inakam. So idea ilikuwa ni houses to home, unaingia kejani, unaichapa yani rangi, unaichapa vile, unaisuka.
Unaisuka.
Unaisuka vilivyo, kimekova ya kimajuu.
Kimekova akikai.
Na ndio ilikuwa hii, ndio ilikuwa our first episode. Tukaomba ruhusa, na hata hatukuomba hata ati watu kanjishe ama nini, hatukuwakanjisha hata sisi, ilikuwa tu ni vako, tunataka kuwa give back. Wakatupatia, wakaniambia jibambe.
Keja chukueni.
Mi nikaita maboy wangu, partner wangu pia wa do interior design, wakakama wakatengeneza keja. Huyu buda aliniambia in his entire life hajaiona number one msapere anaweza kujia mjaka.
Hajawahi ona msapere anaweza endea mjaka. Tuanzie hapo.
Tuanzie hapo mzee.
Aha.
Na huyu msapere akakuja kwa keja ya mjaka na akaacha hizo keja zote, akaona tu ya mjaka.
Ehe. Akona tu ya mjaka ndiye endee.
Na nilikuwa nataka kuprove pia hiyo point. Number one, ukitambua Bagwani, rangi na kabila haijalishi.
Nje.
Si wote ni watu wa Most High Bagwani. Na katika hiyo shughuli nilikuwa nataka kuprove watu tunaweza kaa pamoja. Difre hii mtaa tulikuwa tunakula kama dondo kwa jirani. Tulikuwa tunawatchingi ball kwa jirani. Mi ile fish nimejua kukula fish ni kwa majirani. Walunje na wajaka. Mi hata namezea kijaka kushinda kisapere. Hizi rangi yangu ni vile tu rangi, naweza chua dombaya buda.
Unaweza kuchua do one time.
Koro ni wacha nikanyagie juu.
Wacha kazakie.
Hiyo ni lugha ya international, lakini wacha turudi home. Hivyo ndo tumegrow. Hatuja grow tukijua ati we ni mjaka, we ni msapere, Lakini kuna mali siasa ilitukatia. Lakini uzuri siasa haijai tu divide pia hii mtaa.
Hii mtaa.
Lakini for now nilikuwa na try kuprove. 2015 tulitengeneza hii keja na ganji ya mi.
Ulienda ukachukua tu shilingi ukasema wacha nijenge straight.
Buda, nilambisha hizo majil na ma thousands. Pap, ndovu. Na zilikula ndovu kadhaa buda.
Welele. Na imagine naona mti yangu, naona.
Zilikula ndovu kadhaa. Ilikuwa ni tuitengeneze, but zaidi ya kuitengeneza pia kusaidia watu mtaani. Na naomba sana pia Mungu Bagwani atufungulie njia, na ametufungulia. Hata huyu mother naweza kakwambia Khaligraph, nasikia siku hizi ametoa tint, ampiga mziki yake hapa.
Alitolea tinta hapa.
Acha nisiseme, lakini sijui kama tint ilitoka hapa, lakini ashapiga ngoma hapa.
Amepiga ngoma hapa.
Ampiga ngoma music video yake hapa. Pasture Milk, director Bruce najua unamtambua, na Likarion, director Kuruka. Wamepiga advert ya maziwa hapa.
Umepiga advert hapa.
Pasture.
Ngori.
Anto boy ameact Nairobi Half Life.
Anto.
Ameleta uraia hapa. Uraia imepigwa hapa.
Uraia imepiga picha hapa.
Uraia imepiga picha hapa.
Na sahi Buda Boss.
Mother Buda Boss ndio hawa.
Mzito mwenyewe. Hapa. Kuna wadhi saizi mahali wako mtaani wameshikilia tribalism kaufala yani. Unaweza show hiyo mraia nini?
Juzi mali napoa nilitoka kamtaa kidogo, lakini nikaona boy wa mi amechapiwa na mategi, akanivutia nangos. Hii life ukiwa kwa ngori buda, mtu ataka mkukusaidia ni mtu hata probably hujai kutana naye different. Na zaidi ya hiyo, wacha niseme kitu moja. Mi ni mtu nimetambua God na ni mtu nimetambua Most High. Hapa duniani ama hapa hivi earth, hapa si home. Hapa si mtaani. Mtaani ni huko kwa Bagwani.
Of course.
Na hiyo ni kingdom Ameimanipulate akaileta hapa on earth. Kwa hivyo kingdom yake ndio ina represent hapa on earth. Kwa hivyo ideally sisi raia wa hii mtaa. Si ni wa kujitoa. So ideally hatufai kukua ati tuna screen mtu na second name, surname. Kingdom ya God ni kingdom ya all of us. God anatutambua kama sons and daughters. Na hivyo ndo tunafaa kutambuliana. We ni Kibronje, mi ni Kibronje wako.
Straight.
Huu ni mtaasisi wa mi, ule ni mtaasisi wa mi, au sio?
Of course, of course.
Bagwani anamezea tribe zote za Kenya. Ambapo hata ukiomba na Kijaka kama mi na Kisape ama na Kimasai, anaingam na anaimezea.
Ananyimahamu. Straight.
We sasa wewe na hii lugha yako moja, wajaribu watakutishia nao mraia.
Mmoja unataka kutishia tishia nao mraia hapa hivi.
Na Bagwani sasa hiyo ni Kenya. Sasa dunia mzima.
Na hii dream yako mtu yangu ya kuturn houses to homes. Kuna mtu anaweza kuwa anaangalia hapa hivi labda kuna tushilingi tumelala mahali. Na ana feel mazee uchalia na do vitu big man. Uza sera mtu yangu.
Buda.
Waambie vision mtu yangu. Kuna mtu niko sure anacheki rema. Haezi mind kukuangushia katu shilingi mahali. Neza nice mbaya.
Kama una uwezo, ningependa sana utusaidie. Lakini zaidi ya hapo ni ati tunataka kutembelea keja kadhaa. Tupake rangi, tutengeneze viti, tutengeneze curtain, tutengeneze at least stool na meza na nini, iwe inabamba. Difre, ukipiga shughuli yako hapo Njeis, mraia utarudi home.
Of course, lazima kabisa.
Na home ndio kingdom. Home ndio mahali unaweza tuliza soul yako. Na lazima ukuwe at least una appreciate ama una look forward kukuja mtaani. So tunataka kuleta hiyo appeal, at least ujue huko Njeis kunaweza kuwa ni kungori, lakini ukikaa mtaani una feel uko at rest. So kama una rangi tusaidie nayo. Kama we ni fundi hata wa mbao, come kwa set tusaidie. Kama we ni interior designer wa curtain tusaidie.
Kuja mazee.
Money answereth all things under the sun. Hiyo ni Bible inasema, si mimi. Hii ilitukula ganji, lakini kitu na appreciate sana, mwenye hii keja hata kabla pass alisema ni kama tumemuongezea miaka 5 straight.
Straight.
Mdhama wa hii keja alisema in our own words ni kama hii keja amepatiwa a new life.
Samuel Macharia aka Masha ni title wa mtaa. So eka ni msee mtu wangu unaweza come on board uchali, maze ujenge uchali mazee. Hii ni dream big unaweza contribute. Ukaa mazee tu transform mazee mahome za wadhi. Watu wakawa wajemenyeni likambanga iza na kuna wadhi walimeka difference kwa life yangu. Yo dream ikaika real mtu wangu nita nice kuruka. Kuniandikia simu najua ni one time at Freddy BudaBoss, Twitter, Instagram, Facebook page yetu ni BudaBoss Live. Changamka one time tuandikie vitu mbili tatu. Kumbuka mazee YouTube channel BudaBoss Live, subscribe, tuchangamshiane na usahau tuko na website www.budabosslive.co.ke. Ukitaka kuchapana na umchap, niandikie one time, nina contacts. Sidanganywe na mtu. Au sio?
Au sio?
Buda, wagwan.
Niwashukuru mzito hapo sasa. Noma kuruka.
Aye. Kuna kitu ulisema ya chakula, ulisema inaitwa kuweka ndichi nikayeba, alafu tuna manuva.
Nditnikayeba alafu tuna manuva.
I swear. Mtanimaliza. We, wacheni nikanditi nikayeba nikimanuva.